Baada ya kusema hayo, taarifu fupi ya shekhe wetu. Shekhe wetu anaitwa Sheikh Abdul Rashid ibn Sheikh Ali ibn Abdurrahman Sufi. Ni mzaliwa mwaka 1964. Ni msomi aliyesoma ilmu ya qiraat na akapata shahada ya juu kabisa katika masala hayo ya ilmu ya qiraat. Shekhe wetu amehifadhi Qur'ani nzima akiwa ana umri wa miaka 10. Na mwalimu wake wa kwanza ni baba yake mzazi Al-Sheikh Ali ibn Abdurrahman Sufi rahimahullah. Huyo ndio mwalimu wake wa kwanza, amesoma kwake akiwa na umri wa miaka 10, na akasoma kwake riwaya ya Hafs ibn Asim, na akasoma kwake viraa 7 kwa njia ya Ash-Shatibiyya. Na baba yake amemsikiliza zaidi ya mara 3 kuhakikisha Qur'ani aliyomhifadhisha imejikita vyema katika kifua chake, na akampa viraa kama 7. Baada ya hapo shekhe wetu akaelekea nchini Misri mnamo mwaka 1981 katika Ma'had ya Al-Qiraat, na huko sasa ndiko alipokwenda kuwa bingwa zaidi, na amechukua viraa vyote 10 pamoja na riwaya zake zote. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, shekhe wetu amepata ijaza mbalimbali kupitia kwa mabingwa mbalimbali wa Qur'ani tukufu duniani, kama vile shekhe wake wa Kimisri Al-Sheikh Muhammad ibn Ismail Al-Hamdani amempa ijaza 2 kwa sanadi ya juu kabisa inayoungana moja kwa moja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa shekhe wetu ni miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sanadi ya juu kabisa. Shekhe wetu amechukua viraa vyote 10 kwa sanadi zote hizo kupitia kwa njia ya Ash-Shatibiyya na Ad-Durrah, na njia ya pili ni kupitia katika njia ya At-Tayyiba.
Ma iska daaya, ma iska dhaaf.
Kwa kumalizia, ndugu zangu, shekhe wetu kuanzia mwaka 1991 amechaguliwa kuwa imamu mkuu katika msikiti uliopo Qatar, katika mji mkuu wa Doha, msikiti Jami' Anas ibn Malik. Tangia siku hiyo mpaka leo yeye ndiye imamu mkuu katika msikiti huo. Amepata kushiriki katika makongamano mbalimbali ya Kiqur'ani nchi ya Sweden, nchi ya Norway, nchi ya Finland, nchi ya Marekani, Holland, Uingereza, Djibouti pamoja na Kuwait. Na aliwahi kuwa imamu wa kuswalisha sala ya tarawih hasa Ramadhani 27 akiwa na mabingwa mbalimbali, na akatangulizwa yeye katika nchi ya Kuwait. Nasema kwa ufupi kabisa, muda hauruhusu. Waislamu na hamu sana kumsikiliza shekhe huyu. Nimwambie shekhe, fa ya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula fama dhannukum binnajli inda jazaihi ulaika ahlullahi wassafwatul mala. Allahumma ij'alna minhum. Ewe Allah, tujalie tuwe miongoni mwao.
Amiin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam.